Nipo na msemaji wa timu Niffer kuzungumza yale ambayo yanaendelea hivi sasa, ambapo Niffer anahusishwa na kutembea na Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans. Pengine kwako wewe unazungumzaje kuhusiana na hiki kinachoendelea, Chawa Yesu?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza aliyeweza kulianzisha hilo la kusema kwamba Boss Niffer anatembea na goalkeeper na niseme na mzee wa clean sheet ni yule dada wa Mambo kwa Ushahidi. Sisi tunapenda tumwambie hivi, kuna kitu ambacho watu hawajui. Niffer sio video vixen, Niffer sio wadada wa mjini, Niffer sio mdangaji. Niffer ni mfanyabiashara. Tena mfanyabiashara mkubwa kabisa katika nchi, ni mfanyabiashara ambaye anafahamika kabisa serikalini. Sawa, kwa hii tabia ya kutaka kumzoea zoea na kumbambikizia mambo ya mahusiano ambayo hayana msingi ni kama vile wanakuwa wanamshushia heshima. Umeshanielewa? Kwanza lazima yule wamheshimu. Kuna watu nyuma yake ambao wanamtegemea yeye katika maisha yao. Kuna watu wamebeba wana familia zao na wanakula vizuri, wanalala vizuri. Kwa heshima yake inatakiwa iwepo. Mambo ya kumhusisha kwenye mahusiano ya mara yuko na huyu, mara yuko na huyu. Kwanza wajue kwamba yule dada hajiuzi, yule ana hela zake, ni mfanyabiashara mkubwa na ana kazi zake, na kuna dada wengi ambao wanamwangalia. Kuna dada wako shuleni wanamwangalia yeye kwamba mimi nikimaliza niwe mfanyabiashara mkubwa kama Niffer. Unaona? Kwa sasa mnapokuwa mnamhusisha kwenye mambo ya kipumbafu pumbafu, mara ukatoka na huyu, juzi walikuwa wanasema ametoka na mtu fulani, leo wamesema sijui ametoka na mzee wa clean sheet, mara ametoka na nani. Hiyo ni kumkosea heshima kabisa. Na maana unafanya wale watu ambao wana motivate katika biashara waone, kumbe dada na yeye ndo zake. Kwa hata wazazi wanaweza kusema, kumbe huyu watoto wetu wanataka wewe kama yeye, kumbe ana tabia hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba niseme kitu kimoja kwamba wale wote ambao au media zozote zile zote ambazo zinamhusisha kwenye mambo ya kipumbafu wakome kabisa, sawa? Wakae wakijua kwamba yule Niffer sio mwenzao, Niffer sio mtu wa udaku, Niffer sio mtu wa burudani, Niffer ni mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mkubwa katika nchi. Kwa wale wote ambao wanamchafua kupitia mambo ya mahusiano, sijui wanamwongea yuko hivi na hivi, tunakuwa tunaomba waache kabisa.
Labda pengine kitendo cha kufanya cha kuonekana yeye yupo katika anafuatilia mara kwa mara Young Africans, anaonekana yupo karibu sana wasemaji, lakini pia anaonekana mara kwa mara anaingia kuifuatilia Young Africans. Pengine hiki kinaweza kikafanya wao watu wahisi kwamba labda kuna mtu anamhitaji pale. Au anafuata burudani pale.
Niffer hana mtu anayemhitaji katika klabu ya Yanga. Yeye kitu anachokihitaji ni kuja baadaye kuwa mdhamini wa Yanga. Ili uwe mdhamini wa Yanga ni lazima ujue mambo ambayo yanahusiana na hiyo timu ambayo unataka kufanyaje kuidhamini. Hauwezi kusema leo kwamba nataka kuwa mwanasheria wakati haujui sheria. Umeshaona eh? Kwa hiyo ili uweze kuidhamini klabu ya Yanga ni lazima ujue mambo pia ndani ya Yanga ambayo unafanyaje, ambayo unataka kuidhamini hiyo timu. Umeshanielewa eh? Kwa pale anapohudhuria pale anaenda anapata experience. Anapokuwa karibu na Ally Kamwe anapata uzoefu kutoka kwa Ally Kamwe, sababu Ally Kamwe ni mtu ana uzoefu sana na klabu ya Yanga. Anapokuwa karibu na mwekezaji anajua vitu vingi, anaweza kumwambia mdogo wangu kama nataka baadaye kuidhamini Yanga nataka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ushaona eh? Na kuwa karibu na wachezaji wa Yanga, mbona kuna mashabiki wengi wako karibu na wachezaji wa Yanga? Na pia anapokuwa karibu na wachezaji wa Yanga anajua changamoto kwamba wachezaji na wanakuwa hivi, ili siku akija kuwa mwekezaji kuidhamini Yanga au anajua kila kitu. Lakini sasa wale watu ambao wapo kwa ajili ya kuharibu malengo ya watu katika Tanzania hii ndio unakuta wanaongea mara sasa hivi mapenzi moto moto, pika pakua yeye na mzee wa clean sheet. Man, Niffer sio hivyo. Niffer ni mtu anayejielewa, ni mdada anayejielewa, ni mdada ambaye ni mfanyabiashara. Yaani kwanza hizo mambo sio zake. Unajua mambo ya mahusiano tunawaza sisi maskini maskini. Maskini maskini unakuta wanawaza ngono ngono muda wote. Lakini watu kama wale akina Niffer, level alizonazo Niffer sio mtu wa kuwaza eti ngono nitoke na mwanaume nitoke na mwanaume huyu. Huyu anawaza kuwekeza, nipanue biashara zangu zitoke hapa zifike kule zifike kule. Kwa mambo ya mahusiano wanawaza sana maskini. Ndio maana unakuta asilimia kubwa maskini ndio wana watoto wengi. Sababu ana anachowaza zaidi ya ngono. Lakini watu kama kina Niffer wanawaza biashara kupanua. Kumbe wote anawaza biashara, penda pale uwanjani anapata uzoefu wa mechi kwamba kumbe klabu yangu inakuwa hivi, ili nidhamini lazima niwe na kitu hiki. Anajenga karibu na mashabiki, sababu akicha kuidhamini si wale mashabiki ndio hao wa Yanga. Sia.
Sawa, na tumemsikia yeye mwenyewe pia amezungumza kuhusiana na Ally Kamwe. Tumeona juzi alikuwa anahusishwa kwamba anatembea na Ally Kamwe baada ya kuonekana amepiga picha yuko pamoja naye Ally Kamwe. Lakini yeye leo ameweza kukanusha kwamba Ally Kamwe ni mshikaji wake, ambapo mara kwa mara akiendaga naye sehemu akitoka huwa anamlipia bili ambazo kwa wanakuwa wanatumia pale.
Pengine katika ile ambayo amezungumza kwamba Ally Kamwe huwa anatoa gharama yake, anamlipia vitu ambavyo yeye ametumia. Hii haiwezi, unajua wanaume kuna namba moja, mtu ukikaa naye karibu kafanya mambo fulani huwa kuna kitu kinaingia fulani hivi. Hii haiwezi baadaye kufanya Ally Kamwe aonekane kwamba anamtaka.
Hapana. Ally Kamwe mwenyewe pale kwa Niffer anaheshima kwa sababu anajua huyu ndoto yake ni kuidhamini Yanga. Hauwezi jua maybe siku ambayo Niffer atakuja kuidhamini Yanga, msemaji akabaki kwa huyo huyo Ally Kamwe, ushaelewa eh? Kwa Ally Kamwe yeye ni rafiki wa Niffer kwa sababu anajua kwamba Niffer kwanza ukiachana na ubosi na kuwa kuna ndoto ya kuidhamini Yanga ni nini? Ni shabiki. Na Ally Kamwe tunaona yuko karibu na mashabiki wengi wa Yanga, sawa eh? Kwa Ally Kamwe kuwa karibu na Niffer ni kwamba anakuwa naye kama shabiki wa Yanga, lakini anakuwa naye pia kama mtu ambaye baadaye atakuja awe bosi katika klabu ya Yanga, sababu ndoto yake si kuidhamini Yanga. Kwa sio kosa kumlipia bili. Unajua unaweza kuwa na rafiki wa kike, mmeshibana urafiki wenu, mkitoka sehemu unalipa bili. Hivyo ni vitu vya kawaida, umeshaelewa eh? Sema sisi wa Tanzania akili zetu tukiona kitu tunakuwa tusheka mentality nyingine kabisa ambayo iko tofauti na hicho kitu ambacho sisi tumekishuhudia. Kwa Ally Kamwe na Niffer ni wale ni marafiki, ushaelewa eh? Ni marafiki. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, Niffer ni shabiki wa Yanga, lakini ana ndoto za kuja kuidhamini Yanga. Kwa huwezi jua labda baadaye akiidhamini Ally Kamwe atabaki kuwa msemaji, na msemaji kuwa rafiki wa bosi wako, kazi ndo zinaenda vizuri.